Diamond yuko Marekani anagawa dola.
Mimi sijapenda wakati huku kuna maafa. Wewe unagawa vipi hela kule wakati huku kuna maafa? Na misaada inatakiwa. Wewe unampa dola Marekani. Hivyo una akili wewe? PTV. Yaani mimi niache kutoka huko Marekani nije kugawa hela hapa na hapa hela wazungu ambao wameendelea mara nne ya kwake yeye. Sawa bana? Au anatafuta kiki. Ili ile ngoma yake atakayetoa kule ipite. Wa Marekani wapo huko huyo. Wa Marekani wana hela. Wewe Marekani utampa dola ngapi? Akakuelewa. Hebu nikuulize PTV.
Mbona wanazipokea?
Subiri basi. Wanazipokea kwa sababu tayari kamati kuu imeshaongea bana, hapa tunafanya kitu fulani. Kwani mwanzo nimesemaje? Ile michezo kama ile tunachokifanya hapa.
Ni mbwembwe hizo.
Zile ni mbwembwe tu kwa sababu tayari kashapepea kwenye game na ameenda Marekani kutoa ngoma ili arudi kwenye upepo. Biashara imeshaisha. Agawe dola, agawe shilingi. Akirudi hapa hana nginamsubiri. Sawa? Yaani ni bora akawape 50,000 50,000 wale au 10,000 10,000 wale watamwombea dua. Marekani umpata dola 100 anakuwa kwa sababu yeye mwenyewe ndani ana mifuko kibao ya dola. Wewe unampa dola nini? Kwa hiyo ile ni mipango. Kama Chidi Benz alitokea pale, sawa bana, wamempanga fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Baadaye mnapaza sauti tumchangie. Tumchangie kivipi? Akae sehemu husika. Kwa hiyo Diamond kwa Marekani katengeneza ile clip. Wewe umeshamwona Harmonize amegawa hela pale. Amekwambia hizi pesa zote zinazopatikana ziende kwenye mfuko maalum. Sawa bana? Angeweza kugawa pale. Umeelewa? Lakini kwa kipindi hichi watu wana majonzi, unagawa vipi hela wewe?
Kwani ngoja kwanza, kwani anaiogopa Visit Bongo ya Harmonize?
Maswali yako ya mchongo sitaki. Asiogope vipi? Angehangaika. Angeenda Marekani ugawa hela. Toka lini Diamond toka aanze muziki ameshagawa hela Marekani? Nikuulize wewe. Kule kutapatapa kwa mfamaji babu. Asijifanye kidume kugawa hela Marekani. Wa Marekani wana kila kitu. Ndio kwanza wanatusaidia sisi. Umetoka mfuko wao juzi milioni 250 imekuja kutoka Marekani.
Watu mkiwa hamna hela mna hasira na wanaogawa hela.
Nani? Mimi changu napeleka kule, sipeleki mimi Marekani. Wa Marekani si ndio bana wanakuja huku kutusaidia sisi. Sawa bana. Alafu mimi nitoke hapa niende Marekani kagawe hela. Mimi naonekana bongo zozo.
Mzee wa kuibiwa kofia.
Anaenda kugawa hela Ulaya. Ameibiwa bilioni 4. Anaenda kugawa hela Ulaya. Kofia tu kitakumtoa meno pale. Anagawa hela.
Kofia yangu huyu.
Wewe maswali yako ajabu kweli. Huyo jamaa yenu mipango hana sasa hivi.
Mzee wa kulilia kofia.
Kabisa mipango hana, nenda kwenye mabom play huko. Anashika nafasi gani?
Kwenye bomb play.
Hayupo kule. Wako vijana wake tu. Yeye mwenyewe kashapepea tayari.
Kwani ngoja kwanza, kwani Bigi kwenye bomb play haonekani?
Wewe unamuona? Wewe si mwandishi, hebu nionyeshe hapo. Amechukua chat namba ngapi?
Kwenye bomb play.
Wewe si mwandishi, toa simu yako. Mbona unaonyesha vitu vya kipuzi kila siku? Ati Diamond anagawa hela. Onyesha na hiyo, onyesha na hiyo clip. Ambaye huyo jamaa wako amechukua hata chat namba 2 au namba 3. Onyesha, maana umeonyesha upuuzi hapo Diamond anagawa hela Marekani. Sijui umetumwa na wewe. Onyesha na hiyo clip. Amechukua lini? Chat Boomplay kule, Audiomack au Boomplay au Apple au nini sijui. Wapi? Mimi namuona kwa Divoice, Mbosso, basi yeye yuko wapi?
Kwenye chat huko.
Yuko ndio nakuuliza wewe mwandishi, wewe unafuatilia, wewe umetoka unakuja mimi maana yake wewe umepekua haya maswali naenda kumuuliza Dingano. Haya. Nionyeshe na hilo basi. Mbona umeonyesha la Mwambino tu? Anagawa hela huko. Unaacha kuuliza mnaonaje maafa ya kule, misaada iendaje, watu watakao jigawe vipi, mifuko itengenezwaje? Nyie mnaanza Diamond anagawa hela Marekani. Mbona uzungumzie swala maafa kule? Nyie waandishi wa mchongo, mnataka content za Diamond, Harmonize, Alikiba. Watu wanakufa kwa mmekaa kimya. Mbona wewe uende PTV? Nenda kule ukaangalie. Yaani wewe mwandishi ufukuzwe kule. Sawa? Unaenda kuhamasisha watu waleka nyumbani wasio na kila kitu waone. Mbona mko da hapa hapa? Mko na miso wa misondo, sijui Diamond na mwaga hela, sijui wapi, sijui Marekani, Harmonize sijui amesema sijui nini. Wale kule kwenye maafa haku wala mkumbuki nyie. Content zitawaua. Sawa? Nitamshauri mama. Mnafanya vitu vya ajabu ajabu. Nyinyi mnawaza Diamond na gawela Marekani tu. Diamond kashapepea kwenye mziki. Hana mipango kwenye game la mziki. Hana chochote kwenye mziki. Hana chochote kile. Ukienda Boomplay ana mipango, YouTube ambayo anaitegemea mwenyewe Kigoma All Star, hamna kitu. Ukienda sijui WhatsApp nini huko hamna kitu. Ukienda Twitter huko hamna kitu. Ukienda Audiomack huko hamna kitu. Boomplay huko ndo chali. Harmonize na wakimbiza wao tu. Ukienda Shazam huko ndo usiongee chochote kile. Haonekani hata rasta zile. Inaonekana kapeo tunapepea hapa na nyang'anywa. Basi. Alafu nyi bado Harmonize Diamond, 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 Diamond. Harmonize ndio habari ya mjini. Harmonize ninamuongelea kwa sababu Harmonize anajitolea kwenye jamii. Umenyelewa sijui? Leo anamwaga jasho lake leo pale kuanzia mchana mpaka usiku. Pesa zote zinaenda kule.
Mpaka usiku wa manane.
Mpaka alfajiri. Pesa zote zinaenda wapi? Nguo zaidi ya nguo kibao. Hapa ametoka na nguo kibao na Vunja Bei atatoa nguo kibao, naye atanunua nguo kibao kwa Vunja Bei. Anapeleka kule.
Hao ndio wasanii wa kuwazungumza hao. Sio Diamond anagawa hela Marekani. Mwafrika gani anagawa hela Ulaya? Fuatilia wewe, Google. Kama kuna Mwafrika yote ameenda kugawa hela Ulaya. Zaidi ya Mwafrika aenda kutafuta hela Ulaya na kuja kurudisha nyumbani.
Sasa Diamond
stiki yenu ambayo inasokonywa sokonywa meno imeenda Marekani, imeenda kugawa hela. Taila mmoja. Watu wanahangaika na maafa kule. Sawa? Akirudi hapa, mimi bana, mimi ndio msanii mkubwa. Muwe msanii mkubwa. Yes big. Yes ana hela, si mmoja tu. Msafara unaondoka hapa kwenda kule. Lakini yule afikirii, kwa sababu anajua akifikiria kule ndio mziki umepepea kabisa. Kumbe yale maafa wewe sijua Mwenyezi Mungu, ukienda kule ukirudi kidogo kwa watu ngoma moja imepita, unarudi tena. Hajui hilo swala. Yeye anaangalia kwenda Ulaya.
Sawa.
Kwa maana ushaenda mara kwenda ushapepea. Ushapiga ngoma na makolabo kibao, hamna hata kolabo moja ile kupeleka sehemu yoyote. Kapiga kolabo na Rick Ross, kapiga kolabo na wasanii kibao. Hapa Marekani kaenda kupiga show anachezea makofi. Sasa msanii gani?
Anajaza arena yule.
Babu. Toka aanze mziki hajawahi kukanyaga arena hata siku hiyo. Toka aanze kuimba mziki Mwambino aka Diamond, kama ananisikia, lini ameenda Uingereza 02 Arena? Lini ameenda kupiga show pale? Toka aanze mziki.
Hujawahi kuona?
Lini?
Hujawahi kuona?
Kuanzia Diamond, kuanzia Alikiba, Harmonize, wasanii wako wote wa Kitanzania, hamna leo kanyaga pale. Hawa Nigeria wengine pale wanapaogopa pale kwenda kukanyaga pale. Oya, ule ukumbi baba wa kimataifa.
02.
Sawa?
Kuchinda. Kuchinda. Hivi kuna Konde Gang, team Konde Gang kweli huko ndani kweli wapi? Kama wewe ni Konde Gang damu kabisa, weka mikono miwili juu nikuone. Hapo punga usishushe, kushoto kuweka kulia. Kushoto kulia. Konde Gang. Konde. Konde.
Unafuatilia PTVTanzania